Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunakuombeni ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia msiache kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia juu ya mambo haya yaliyotokea, Marekani. Kiongozi wa Marekani ambao kiongozi wa chama, kiongozi wa serikali, inasadikika kwamba amepigwa risasi na Mwenyezi Mungu mkono wake ulikuwa juu yake, kwa hivyo likapigwa shikio tu, lakini kama ingekuwa sio hivyo, tunatarajia sasa hivi tungekuwa na maelekezo mengine. Na haya yote ndio yale tunayoyazungumza. Sababu yake hasa ni nini? Sababu yake ni mifumo dhalimu. Watu wakitengeneza mifumo dhalimu, basi wajue watawaumiza watu wengine, lakini na hiyo mifumo kwa kuwa ni dhalimu itakuja kuumiza hata ndani ya nchi zao, itaumiza mpaka ndani ya nchi zao. Kwa hivyo zinatakiwa nchi hata hizi kubwa kubwa ndio tunazozungumzia sasa hivi, Marekani, Ufaransa, watunge mifumo ambayo ilikuwa sio dhalimu. Wakitunga mifumo dhalimu, basi itakuja kuwaletea vile vile na wao ndani ya shida. Baada ya kiongozi Hitler alivyopigana kuitaka dunia, alitengeneza naye mfumo dhalimu. Mfumo dhalimu manake watawali watu wote duniani wakusikilize wewe, unachotaka ndio wafanye wewe, yale matunda na hadhi na nchi yao na mali zao ziwe wanazo, lakini zikutumikie wewe. Huu ni mfumo dhalimu, ambao haukubaliki. Sasa baada ya Hitler kufanya mfumo wake huu dhalimu ukashindikana. Uliposhindikana watu walijifunza. Na wale madhalimu siku zote hutizama makosa aliyofanya dhalimu mwenzao. Wao wakarekebisha, lakini wao vile vile wakarudi katika dhuluma ile ile. Sasa Marekani baada ya kuona Hitler ameshindwa, wao walitizama sababu. Kwa nini Hitler kashindwa? Wakaona Hitler kashindwa kwa sababu yeye alikuwa peke yake. Lao Hitler angeshirikiana na Marekani, akashirikiana na Uingereza, akashirikiana na Ufaransa, hawa wote wakasema tunataka kuitawala dunia, basi Marekani anaona pengine yengeweza kufanikia na ingekuwa rahisi. Lakini Hitler alijijenga peke yake, pamoja nguvu zake alikuwa nazo, alijiamini kutokana na nguvu alizonazo. Lakini sababu ya kushindwa moja ilimfanya ashindwe Hitler, Marekani inajua ni vile kwa yeye peke yake. Sasa Marekani naye akataka vile vile, akawa na hamu sasa aitawale dunia, akawa na hamu aitawale dunia. Nitaitawala vipi dunia? Nitaitawala vile vile niwe na silaha, niwe na mali nyingi, niwe na ubavu wa kupambana vya kutosha. Kwa hivyo akajiimarisha na yeye vile vile alijiimarisha Marekani kwa nia ya kwamba sasa atengeneze mfumo kama wa Hitler, na arekebishe pale ambapo Hitler akaanguka, yeye arekebishe ili swala hili la kuitawala dunia iwe sasa ni lake. Kwa hivyo naye akafanya, akatengeneza mambo mengi tu, akatumia vipaji vyake naye kutengeneza siasa mbalimbali, akatengeneza pia taasisi mbalimbali, na hizo zikawa na zote akawa anazilipa yeye ndo anaziendesha na ndio anazozilipa. Ukisikia leo Umoja wa Mataifa, maana yake ni chombo cha Marekani, sio kiko pale eti kwa niaba ya Waafrika, kiko pale kwa wa Indonesia. Hapana, Umoja wa Mataifa ipo duniani, iko hapo, lakini anayeiendesha Marekani, tena kwa faida yake yeye, sio kwa faida ya watu wengine. Sasa ukisikia na vyombo vingine vyote unavyovisikia, hali ndiyo hiyo. Kwa hivyo akatengeneza naye mfumo wake dhalimu, na moja katika ukarabati aliofanya akatafuta na wenziwe, ndio hii NATO sasa, na watu waliomo katika Waingereza, wa Marekani, wa Faransa, wa nani, wote wakawa pamoja na akawashawishi, na kwa kuona hawa nao ni madhalimu, basi nao wakaona ni jambo zuri tu, itafika wakati na sisi tutaitawala dunia. Sasa adui wa mfumo huu ambao uliotengenezwa na Marekani ni yoyote ambaye atakayekuwa hakubaliani nao. Na huu mfumo huwezi ukaufanikisha bila ya mali, huwezi ukaufanikisha mfumo huu bila ya silaha, huwezi kuufanikisha bila ya jeshi. Ndio maana leo unaona watu wote.
Watu wote wameshikamana pamoja, lakini wameshikamana hawa madhalimu wameshikamana kwa kuwa wanajua mfumo huu hauwezi kwenda juu ya pesa bila pesa. Kwa hivyo wa kwanza wanaoathirika ni wale ambao katika nchi zao kuna mali. Nchi ambayo nchi yake haina mali inayohitajika, basi haina matatizo. Lakini hata hawa ndugu zetu wa Palestina yanawakutia haya kwa sababu ndani ya nchi yao, ardhi yao ina mali ya kutosha. Na wanajua huu mfumo dhalimu, unajua ukiongozwa na Marekani na hao wenzio wa NATO, wanajua wakiipata mali ile basi itakuwa sababu ya kuitumia kwa silaha, kwa nguvu na kila kitu watatumia kwa ajili ya kukamatia nchi nyingine. Ndio maana hawakubali kutoka, hawakubali, na wote wako kitu kimoja. Leo utaona wewe unaweza ukajidanganya ukafikiria kwamba hawa hawajuani. Hapana, kuanzia sasa inatakiwa wewe ufahamu kabisa Umarekani, NATO yote, Saudi Arabia, sio Saudi Arabia peke yake, na Misri, tumefahamiana na hizi nchi hizi zote zimo ndani ya mfumo. Ndio maana utaona leo ilipotaka kupigwa Misri, ilipotaka kupigwa Saudi, ilipotaka kupigwa Israeli, wa kwanza aliochukua silaha zake kuipinga Iran ili silaha zake zisiende zikapiga Israeli, alikuwemo Saudi Arabia, walikuwemo Misri. Kwa hivyo hawa ni watu wa mfumo, na mfumo huu tunauita mfumo dhalimu, na mfumo huu dunia haitopata salama mpaka uanguke mfumo huu. Na hawa wana mfumo nao wana mpango wao vile vile, wana mpango wao vile vile. Hawawezi wakamwacha mtu yoyote ambaye ataingilia ndani, atakuwa yeye ni sababu ya kufelisha mfumo huu. Ndio maana utaona mfumo huu yule Patrice Lumumba ulimuondosha. Ukaona na viongozi wengi tu, sio Patrice, Kennedy naye ulimuondosha vile vile. Kennedy ni rais wa Marekani, lakini alivyoonekana kwamba yeye hakubaliani na huu mfumo, wakamuua, walimuua. Na wauaji na wafanyaji hayo wote ni vyombo vile vile vilivyokushaandaliwa kulinda ule mfumo. Kuna vyombo vimeandaliwa kuulinda mfumo. Kwa hivyo yoyote ambaye atapingana na mfumo huo lazim sasa hawezi kusalimika eti kwa sababu ni rais wa Marekani au sijui alikuwa waziri mkuu wa Ufaransa. Huu mfumo unataka nia yake utawale dunia, na kama utawale dunia ushajiandaa kwa nguvu na silaha na kila kitu. Ndio maana leo utaona hawa ambao wamekamatana pamoja hawa na Israeli. Watu wengine wanasema oh bana, huyu Netanyahu yuko peke yake, Netanyahu hawasikilizi wenzio. Hapana, kama ingekuwa hawasikilizi wenzio ingeshaondoka. Si unaona Kennedy alikuwa ni rais wa wapi? Rais wa Amerika, lakini alivyokuwa anahitilafiana na mfumo alipigwa risasi akaondoka. Gaddafi na vile vile ilikuwa ni kikwazo kwa mfumo. Na wengine wapo. Saddam Hussein na vile vile alikuwa ni kikwazo kwa mfumo. Sio huyo tu, hata yuko kiongozi mmoja ambaye alikuwa waziri wa Israeli anaitwa Isaka Rabin. Isaka Rabin alikuwa ni waziri wa Israeli kama hivyo alivyo sasa Netanyahu. Lakini Isaka Rabin alivyokuwa sasa tayari hakubaliani na ule mfumo, akaona ajenge upamoja na Yasir Arafat, kiongozi wa nani hawa? Kiongozi wa hawa nani? Palestina. Alipoona Waisraeli huu mfumo ulipoona Yasir Arafat na Isaka Rabin, kiongozi waziri mkuu wa Israeli, walipoona kwamba sasa wanakwenda pamoja, Isaka Rabin alijua huu mfumo kama utaendelea, hatukufanya udugu urafiki wa kisiasa sisi na hawa wa Palestina, huu mfumo utakuja kuleta hatari, watakuja kufa watu wengi, utakuja kuangamiza watu wengi. Kwa hivyo Isaka Rabin akaanza kuleta fikra ya kuungana na kukaa pamoja na Wapalestina kupitia kiongozi wao Yasir Arafat. Mfumo ulipoona kwamba kiongozi wa Israeli anafanya kitu kama hichi, wakamuua naye vile vile, walitumika vijana vile vile, ukatengenezwa mpango akauawa. Kwa hivyo huu mfumo ieleweke kwamba huu mfumo ni mfumo, na kama ni mfumo una mpango wake maalum, na hawakubali mfano wao mfumo huu kubadilika, kwani wao hawajui kama watu wengi wameshakufa, Waisraeli wengi wameshakufa, Wamarekani wengi wameshakufa, wanani wote washakufa, lakini bado. Na mtu asipofahamu ataona kama hivi sasa, kama vile mfano kwamba sasa hawa huyu Netanyahu wataona kama Netanyahu anafanya haya kiumwamba yeye hapana, yeye yumo ndani ya mfumo na kaekwa kwa sababu hiyo. Lazima Palestina ipatikane, lazima nchi ile ipatikane, iwe chini ya NATO, iwe chini ya Wayahudi, ipatikane mali kwa siasa ambayo itapelekea wao sasa wataitawala dunia. Kwa hivyo hizi hasara zinazotoka wao wanajua zilikuwepo tu, zitakuwepo tu, zitakuwepo. Na walishajua zitakuwepo na walishajiandaa kwa hilo. Kwa hivyo Netanyahu hivyo anavyofanya, unaona kwamba wao ukisikia oh sijui anafanya hivi yeye mkaidi peke yake, sijui Umoja wa Mataifa, sijui, hapana, hii ni geresha toto, ni kudanganyika tu, kudanganywa tu. Lakini huu mfumo anapokwenda Netanyahu ndio anakwenda sawa sawa kwa mujibu ya kimfumo, na kama angekuwa anakwenda kinyume na mfumo, Kennedy yuko wapi? Isaac Rabin yuko wapi? Na wengine wako wapi? Sasa kilichotokea sasa, ambayo ndio kishaleta balaa nacho, kishaleta balaa. Trump hakukubaliana na mfumo huu. Trump mfumo wake yeye wananchi kwanza wa Marekani. Hayuko tayari kutetea jambo ambalo litawatia ndani ya matatizo watu wa Marekani. Hayuko tayari kufanya jambo ambalo litaitia Marekani ndani ya shari kubwa. Ndio maana alikuwa anasema mimi nikipata urais basi ndani ya saa 24 tayari nitakuwa nimemaliza hili tatizo. Sasa hii kauli hii haikubaliani na mfumo, kwamba haikubaliani na mfumo, na huyu naye lazima limfike kama Isaac Rabin, lazima limfike kama Kennedy. Hawa wote ni ndugu zao, wamo ndani ya mfumo, lakini walivyokaa pembeni hawakukubalika tena, dawa ikawa ni kuondoka tu. Kwa sasa hivyo sasa na Trump naye Trump anatizama uzalendo wa nchi yake. Trump anatizama watu wa nchi yake, anatizama maendeleo ya nchi yake. Hayuko tayari kufuata mfumo. Kwa hivyo na yeye kaingia hapo hapo. Lakini sasa sitama basi. Tizama. Imekuwa sasa tabu. Kwa sababu sasa imekuwa kama vile babu amevukwa na saruni, kikoi kimemvuka sokoni. Babu kikoi kimemvuka sokoni sasa. Ingekuwa Trump silaha hii aliyopigwa juzi ingemmaliza, basi mambo ingekuwa mepesi sana kwa Marekani, kwa NATO ingekuwa mepesi sana, kwa dunia ingekuwa mepesi sana. Lakini Allah naye kapitisha hukumu yake, yakiduna kaida wa kidu kaida. Imetangazwa kabisa kabisa, wanatueleza ndani ya vyombo kwamba alionekana mtu ana bunduki anapita kwenda sehemu fulani, alionekana mtu ana bunduki anakwenda sehemu fulani. Na tunajua sisi power ya CIA ilivyo, tunajua power ya FBI ilivyo. Sasa huyu mtu kaonekana, sio kwamba alijificha mpaka akafanya kitendo, lakini bado kafanikiwa, bado kafanikiwa, kwa sababu Trump hakubaliki sasa katika mfumo, na hatujui manake hawa wote walikuwa wanaogopa haya mambo yasije yakafika mpaka wakati wa uchaguzi. Leo ukitizama, mtizame Biden ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, haelewi chochote. Kama ni vipuri tunasema ni scraper. Hauwezi ukamchukua Biden leo ukampeleka popote akafaa, haiwezekani. Lakini kwa sababu Biden anakubaliana na mfumo, wanasema akae huyu huyu, tutamlinda, tutamfanyia hivi, tutamfanyia hivi, na ikifika uchaguzi ikiwa wana uwezo watampitisha vile vile. Kwa sababu gani? Biden anakubaliana na nani? Anakubaliana na mfumo. Kwa hivyo wao wanatamani sana na huyu, na hawana uwezo tena pengine wa kuingia mwingine katika muda huu wakamwamini. Kwa hivyo pamoja na kwamba Biden amekuwa ni scraper, sasa hivi tunasema yani Biden hawezi hata ukimkabidhi yeye, familia yake, mke wake na mtoto mmoja, haya kaeni ndani ya nyumba, basi lazima Biden apate msaada wa watu wengine. Sasa mtu kama huyu anakubalika na analindwa kuiongoza dola kama ya Marekani, dola ya kisayansi, anafika mbele za watu anazungumza, akishazungumza lakini mengine hata hayajui, anaambiwa twende kulia, yeye anakwenda kushoto, lakini wamemlinda huyu huyu kwa sababu huyu bwana yeye Biden anakubaliana na mfumo. Kwa hivyo sasa hivi kinachokwenda, kwanza tumshukuru tu Mwenyezi Mungu Kwamba hili la kusema kwamba huyu bwana Trump kusalimika, bwana Trump kusalimika imekuwa kheri kubwa sana, imekuwa kheri kwa dunia pia, imekuwa kheri kwa Marekani pia. Na sasa tunajiuliza, je, nini kitatokea? Kwa sababu sasa imekuwa mzee kavukwa na shuka sokoni. Atafanya nini sasa? Hataki inama, lakini watu washamzonga. Jamani, mzee huyu yeye imemvuka kibahati mbaya, lakini wao wanasema huyu mzee kakaa uchi kusudi. Sasa itakuwaje? Kwa hivyo hapa mbele tunapokwenda Allah ndio anayejua, lakini usalama wa Marekani hatuwezi kuficha. Tunasema kama Trump atakabidhiwa Marekani, basi itakuwa pengine amani kwa Marekani, amani kwa watu wa Marekani na amani kwa watu wa dunia. Lakini ikiwa watu watakuwa bado, atapita yule yule, atapita huyo huyo ambaye anauthamini mfumo, atautetea mfumo, basi hata hivi vita vya Mashariki ya Kati, hivi vita vinavyoendelea, tutarajie kwamba bado itakuwa vina shida kubwa, itakuwa vina matatizo sana. Na hawa kwa ilivyo sifa ya mfumo wa namna hii, hawawezi wakarudi nyuma mpaka itakapowadhihirikia kwamba sasa hasara tunayopata kubwa na hatuna vya kufanya, watasarenda kama vile alivyosarenda Hitler. Lakini kama hali yenyewe ni hii, wao hawajali, kwa sababu askari akiandishwa anaambiwa kwamba wewe utakwenda kupigana. Kwa hivyo wanaokufa askari, tumefahamiana, kama wanakufa askari si basi si ndio kazi walioambiwa watetee, wanatetea. Lakini itakapokuja sasa ikaonekana hatari inaingia kwa raia nyingi ya kutosha, hapa huu mfumo ndio utavunjika. Kwa hayo tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.